Full time uwanja wa New Amaan Zanzibar, mchezo wa ligi kuu soka, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans ameshindwa kumfunga National katika uwanja wa New Amaan Zanzibar, sare ya bao 1-1. Ni matokeo mazuri kwa Young Africans. Ndipo na mchambuzi David Pasco. Kwa vizuri mzee.
Mimi niko vizuri lakini siko vizuri kwa sababu Yanga wanaonyesha udhaifu tena mbele ya Ahli. Unajua kwenye ardhi ya Tanzania Ahli huwa anafikiria mara mbili kwamba naendaje, yaani naendaje kucheza, kwa sababu Simba alishatengeneza hayo mazingira kwamba unapokuja kwenye ardhi ya Tanzania lazima upitie joto la jiwe, lakini mwisho wa siku Young Africans wameruhusu hii sare ambayo ni mbaya, kwa sababu kama unakumbuka mechi ambayo Ahli walicheza na Young Africans msimu juzi juzi yake, sare ya 1-1 pia ambako Young Africans walitanguliwa, baadaye akaja akafunga Pacome Zouzoua, mechi ikaenda kwa sare. Lakini leo Young Africans wao wametangulia, alafu Aliou Dieng akaja akachomoa. Aliou alifanya makosa, alafu akaja akasawazisha makosa, yeye mwenyewe akafunga. Una beki Baka, alafu una Mwamnyeto, alafu mtu anapita katikati yako, Mohamed Trezeguet anapokea Aliou Dieng anafunga bao kirahisi, watu hawapo kabisa. Kwao ni makosa yaliyofanyika, na mimi naweza nikasema pia katika eneo la discipline Young Africans bado kuna shida kidogo katika eneo hilo, kwa sababu unapocheza na National Ahli kwanza unapaswa kuwaheshimu, lakini pili, nafasi unayoipata, kila nafasi unayoipata unapaswa kuiconvert kuwa goli. Yaani kila nafasi unayoipata unapaswa kuitumia kuwa goli. Lakini mwisho wa siku tazama Pacome Zouzoua leo amefanya hatari gani? Ukiachana goli ambalo alimtengenezea akafunga pale Baka, kitu gani cha ziada ambacho amekifanya? Anafika eneo la mwisho, anapaisha, anafika eneo, amepata nafasi ya kupiga free kick. Sasa hivi kwa Yanga kuna shida, hakuna specialist wa kupiga free kick, hakuna. Kama umemwona labda uniambie, kwa sababu mimi nimeona tangu ameondoka Stephane Aziz Ki na Chama, sasa hivi ameachiwa Pacome apige, lakini Pacome sio specialist katika eneo hilo. Amepiga free kick kama tatu nne nje ya 18, zote anapaisha, lakini pengine angefikiria mara mbili kuhusu Allan Okello. I don't know kama Allan Okello hajaanza kuonyesha mazoezini, sababu Allan Okello ni specialist wa free kick, hata akiwa kule Uganda alikuwa anafanya hivyo na mguu wake kushoto una nguvu sana, lakini Pacome kila free kick alikuwa anapiga yeye, lakini mwisho wa siku hazikuwa na faida. Maxi Mpia Nzengeli uchoyo bado anaendelea kuwa na roho yake ile ya uchoyo, eneo la mwisho anashindwa kutoa pasi, nafasi nzuri anataka kulazimisha na vitu kama hivyo. Kuna nafasi kama mbili Pacome pamoja na Duke Abuya wanapoteza, lakini kuna nafasi nyingine tena anapoteza mtu Max Nzengeli na kipa, lakini kuna nafasi nyingine tena inapigwa moja kwa moja ile free kick inamkuta Pacome yuko pale, lakini Bakari Nondo yuko katika eneo zuri, wanategeana, wanapoteza. Kwa hiyo bado wana utoto when it comes wanakutana na National Ahli, Yanga bado wana utoto utoto fulani hivi, wanajua labda anacheza labda na biashara, wanajua labda anacheza labda na TRA, wanajua labda anacheza labda na KMC, wanajua labda anacheza na timu tu ya ligi kuu, lakini wanacheza na timu ya karne National Ahli, bingwa wa muda wote, bingwa wa mara zote wa michuano hii ya CAF.
Hawachezi kikubwa.
So to me nafikiri Young Africans wanapaswa kujifunza kwa Simba namna ya kucheza mechi kubwa na timu kama National Ahli. Simba amefungwa mara moja katika uwanja wa Mkapa, lakini mara zote amekuwa akimpasua National Ahli pale, anapasuka tu. Tena Simba mbovu, kuna kipindi Simba ambayo ni mchecheme mchecheme inampiga National, lakini Young Africans anaonekana kabisa kwamba tayari Ahli hana hofu tena
Kafunga National. Kwa ubora aliokuwa nao wote, lakini ameshindwa kumfunga National.
kwa ubora Yanga ambao wanao. Depu leo, Depu hamna alichokifanya, alikuwa anazunguka kama ile nani ya henga ya kuwekea nguo. Unajua henga ya kuwekea nguo?
Alikuwa ana kazi
Alikuwa ana kazi, alikuwa kama Haaland. Haaland unajua akishambana waga anazurura tu uwanjani. Kwa hiyo Depu na yeye leo alikuwa kama ile henga ya kuning'iniza suti zangu pale ndani. Watu wanamwatshine tu, akisogea koka anamwekea konga. Ile koka lirefu lile dude lile. Koka lirefu lile dude lile, yaani akiruka tu anamwekea mwili hivi, atembei. Dube ameingia, hamna alichokifanya mafi shughuli. So Young Africans kundi wamenifanya wao wenyewe kuwa gumu kwa upande wao kwa sababu yes, Yanga ana point 5. Ukiangalia Ahly ana point 8. JS Kabylie ana point 2, FAR Rabat ana point 2. Leo ana mechi JS Kabylie na FAR Rabat saa 1 za jioni. Mechi ambayo inaenda kuamua kama itatokea FAR Rabat anashinda leo anakuwa na point 9 5. Alafu FAR Rabat unajua anamsubiria Yanga mechi inayofuata. Yanga anasafiri kesho kutwa, anamfuata FAR Rabat pale katika ardhi ile ya Morocco. FAR Rabat akiwa pale anataka pointi 3 za Yanga, akizichukua anakuwa na 8, Ahly ana 8, FAR Rabat anakuwa na 8. Young Africans ingawa nao anaweza kufanya chochote akienda kule, lakini ana nafasi ngumu sana. So kwangu mimi Young Africans amechezea shilingi chooni.
Kamuweza FAR Rabat, kashindwa kwenda kufunga JS Kabylie. Kabili alikubali kabisa ile mechi.
Sahihi.
Lakini anakuja na Ahli anafungwa goli 2-2, anaenda pale anafungwa leo anatoka sare, ni sawa na kufungwa. Unajua ukitoka sare nyumbani kama vile Kwa kwangu mimi Pedro Gonçalves, hata usajili vipi, kama huna mipango madhubuti huwezi kufanya chochote.
Amefungwa. Yanga leo walikosa mipango uwanjani.
Mipango, Mipango, yes.
Dakika 90.
Kwa sababu ukiangalia kocha unaanzaje na Boka? Are you mad? Yaani wewe una mtu kama Zimbwe. Nini bwana?
Of course, nakuelewa.
Wewe una hasira au na wewe umeumia?
Hamna. Hamna.
Mkiwa mnakuja unioja mfurahi, mimi nakuwa sitaki vitu bwana.
Tuendelee.
Mnafafanyaje nyinyi vijana? Yaani Boka na Zimbwe nani ana experience na exposure ya michuano ya CAF?
Jibu ni Zimbwe.
Si Zimbwe.
Sahihi.
Zimbwe ana uwezo na shida ya Boka. Yani Boka. Hivi Boka anajitambua kweli?
Hajielewi.
Na analipwa mshahara.
Si kazi yake hiyo.
Niambie amefanya nini leo? Yaani wewe niambie tu. Wewe unaangalia mpira. Niambie Boka kafanya nini pale?
Sababu leo inaonekana yeye ndo kama kachomesha sana.
Sasa yaani Boka unawafahamu Wasandawe wale wanaoongea Kiswahili wale wale jamaa.
Ndio unamaanisha.
Boka huyo. Ndio style ya Boka uchezaji. Wale jamaa ongea no, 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 ndio Boka huyo. Yaani Boka hajui muda wa kushambulia, hajui muda, yaani anawaza kukaba. Tayari nyuma una Mwamnyeto, una Baka, una Lijobo ambayo Jobo lenyewe linaweza kukaba na kupanda. Alafu eti na wewe unataka ukabe. Boka alikuwa anatakiwa awe na kitu cha fluidity. Unapata vizuri hapo fluidity?
Nakuelewa.
Fluidity maana yake unatakiwa upande, acceleration. Unapanda, unashuka, unapiga cross. Sasa Boka kupanda anajua, sio kwamba hajui. End product yake ni sifuri.
Zero.
Ni kama ule mtoto umemsomesha kwa gharama yoyote hadi form 4, hapo anarudi na sifuri.
Muelewi.
Boka huyo.
Sahihi.
Mtoto amekula ada, amelima, umelima, umeuza mashamba, hapo anaenda ndo Boka. End product sifuri, yani cross zake za mwisho zote majanga. Hakuna hata moja ambayo imeenda kuleta impact Boka. Lakini kocha Pedro Gonçalves eti anakaa nje na Zimbwe.
Anamwangalia.
Wakati Zimbwe mwenyewe Ahli walikuwa wamekubali kukaa chini, kuna muda alikuwa anacheza kama counter attack. Tumwangalia pale Juma Anatia alikuwa kazi yake wanashuka chini wanapigana tu pasi. Hata leo Trezeguet hakuwa na hatari sana. Zaidi alikuwa tu anatembea pembeni, walikuwa wanacheza kwa kujilinda, ila walikuwa wanatumia transition na counter attack. Sasa Boka alikuwa na uwezo wa kuvuka mstari, lakini end product yake ni zero, cross hazifiki. Zimbwe angekuwepo pale ndani, na maana Zimbwe alikuwa anapiga mitungi, ingemsaidia pia Depo kufunga.
Sahihi.
Baadaye ndo anamuingiza nani Zimbwe, lakini ni too late, pamoja na Ize Patrick Mwenda.
Sahihi.
Sasa tuulize maswali, huyu Job ni fullback wa kulia lini? Lini Job akawa fullback wa kulia?
Kama anaonewa tu.
Unajua kwenye maisha kuna option mbili,
Sahihi.
ufanikiwe au ufeli. Lakini pia kwenye career kuna vitu viwili ambavyo unavipenda, kuna cha kwanza na cha pili. Zimbwe cha kwanza anachoenjoy namba 5, libero lile. Unajua libero wewe, kiongozi wa kuelekeza watu pale, ndio maana amepewa hadi usinga kwa sababu ya namba 5 na 4 pale ndo lazima vizuri. Lakini hizi zingine ni optional kwamba bwana, sasa imetokea fulani hawezi, anaumwa, basi Zimbwe kakae pale katusaidie. Alimkatalia Morocco Emedi bwana, mimi sichezi kulia, lakini leo kapewa kulia. Haya, niambie cross gani Zimbwe amepiga? Niambie Zimbwe amevuka mstari wa kati kwenda mbele. Ni nani? Job eh? Yes, Job eh, kumradhi. Unajua na haraka sana ndugu zangu. Niambie Job cross gani aliopiga? Job hajapanda, kupanda na kushuka Job haendi.
Sahihi.
Lakini Mwenda walau alikuwa na uwezo wa kusogea, kupiga cross. Yao Kouassi Attohoula amepona.
Kwa nini?
Why hatumiki? Kwa kama mimi najua Yanga wao walikuwa wanasema wanataka makundi.
Malengo yametimia.
Kama wameongeza malengo, wanataka robo finali, wakishindwa kwenda wamuulize Pedro Gonçalves.
Pedro amehusika kwenye haya matokeo ya leo kwa Young Africans.
Yes, kwa sababu huwezi ukachezesha wachezaji ambao sio natural position zao. Mfano mtu kama Job hajapanda. Timu kama Yanga inapenda kutumia flanks. Kuna wakati wanatamani sana kucheza na mawinga ili mipira itupwe ndani watu wafunge. Lakini Allan Okello eti ndo anacheza kazi yake kwenda kuchukua mipira kwenye wanasema kwenye half space kumsaidia Job. Sasa Job anabaki kama beki wakati pia. Watu wenye majukumu yao hawatumiki. Mfano mtu kama Yao Kouassi Attohoula ameshapona, tulimuona pale Alexandria. Leo angemweka Zimbwe kule Yao Kouassi, alafu Job azibe pale chini, uone kama Yanga Africans wasingepata matokeo. So to me Yanga bado ni watoto wadogo sana. Yanga bado ni watoto wadogo sana kwa Ahli. Utaki? Yaani Yanga wanapokutana na Ahli, Yanga ni small fish, samaki wadogo.
Unajua samaki, kuna samaki wadogo, kuna dagaa, kuna kibua. Kwa hiyo wachague wao ni dagaa au kibua. Yanga Afrika hawajui namna ya kucheza na timu kubwa kama Ahly. Kocha pia muoga. Leo Pacome ameshachoka, akiangalia benchi hakuna watu, na wamesajili wana watu wanajitamba. Sasa ndio nini? Simba ndo baba lao when it comes to Ahly. Ahly anakutana na Simba, yeye mwenyewe anawaza, anakuja na chakula, anakuja na ndege wao, anakuja sijui na nyama zao, anakuja sijui na mashuka yao, anakuja sijui na magodoro yao. Lakini anakwenda kwa Young Africans kama yuko nyumbani tu, ajali wala nini. Wewe umeona kuna godoro pale? Wamefanya sherehe pale. Hawazi kwa sababu anamjua huyu mlaini. Lakini akutana na Simba sasa. Utaelewa basi.
Shughuli inaweza ikawa ngumu Yanga kufuzu kuelekea namna grupu
Kwa mwendo huu. Tusubiri kwanza hii ya FAR Rabat na JS Kabylie itatoa mwelekeo. Ila Yanga mwendo wao nchecheme nchecheme, wanaweza wasiende vile vile, kwa sababu kadiri wanavyoendelea kusogea mbele mambo yanaweza kama magumu, lakini kundi bado jeupe, sababu ukiangalia Yanga ana tano, huyu ndo anatafuta afikishe tano FAR Rabat pamoja na mwenzake JS Kabylie. Yanga ana mechi na FAR Rabat, alafu ana mechi na JS Kabylie atakuja pale. Kwa JS Kabylie Yanga anaweza akamuokota akafikisha na yeye nane.
Shughuli ipo FAR Rabat.
Alafu kule kwa FAR Rabat, Rabat akiwa na nane, ina maana Yanga akipigwa na FAR Rabat, FAR Rabat anakuwa na nane, JS Kabylie anacheza na Yanga Zanzibar.
Na Yanga
Yanga akimpasua anakuwa na nane. Sasa wanaenda kuangalia head to head, magoli ya kufunga na kufunga.
Shughuli imekuwa ngumu.
Yani napandisha.
Sasa hadi tuende huko muda si ndio umeenda. Nikusumbue.
Sasa mkipandishia hapa mimi nitabaga. Au mnataka niwape na internet?
Unataka interview za JS?
Unataka ufanye kazi gani jamani?
Mimi nataka mechi.
Mara moja.
Basi ndio tufunze. Ah. Ngoja niwape vitu mwene mwekae nje. Hata mnaweza mkakaa hata hapa hapa. Hapa tunakaa.
Sio taki tujifunze.